Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, bado tunaendelea kusisitizana kwamba hizi darsa ambazo tunazitoa ni kwa ajili ya kuwapa watu faida na pia ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wapate kujifanyia matibabu wenyewe kupitia Qur'an al-Karim, na pia wapate kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala wenyewe kupitia Qur'an al-Karim. Na sisi tunatoa hizi darsa, sio maneno yetu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nitakupeni faida ambayo inapatikana katika Suratul Furqan. Sura hii ni sura nzuri sana, hata mimi mwenyewe naipenda pia sura hii, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anaipenda zaidi, kwa sababu anasema kwenye hadithi, man qala, anasema qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa Suratul Furqan, mtu yoyote atakayesoma Suratul Furqan dakhala aljannati bighairi hisabu, mtu huyo ataingia peponi bila ya hisabu. Suratul Furqan ukisoma mara moja tu, alhamdulillahi alladhi ile, basi siku ya Kiyama Allah atakuingiza peponi bila ya hesabu, hutohesabiwa katika viwanja kwa siku ya Kiyama. Ukisoma Suratul Furqan hapo ulipo, ukianza kusoma bismillahir rahmanir rahim, Suratul Furqan ukisoma mwanzo mpaka mwisho, basi siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utaingia peponi bighairi hisabu. Mtume anasema man qaraa Suratul Furqani dakhala aljannata bighairi hisabu, mtu yoyote atakayesoma Suratul Furqani basi siku ya Kiyama ataingia peponi bila ya hesabu. Hapo ulipo ukisoma tu hiyo, kuchukua msahafu wako soma Suratul Furqan, basi Allah siku ya Kiyama atakuingiza peponi bila ya hesabu. Hizi ndo darasa ambazo tunatakiwa zitolewe kupeana faida na watu wapate kustafidi katika darasa hizi na katika channel zetu za YouTube. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kheri, atusamehe madhambi yetu, mimi pamoja na nyie mnaoniangalia na kunisikiliza. Tukutane katika pati inayokuja, watu wazidi kupata raha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi